Wananchi, habari za mchana. Kwanza niwashukuru kwa kujitokeza sana. Nawashukuru sana. Ndugu waziri, leo ni siku ya nne waziri yuko mkoani kwetu. Alianza na manispaa, akaenda Mafinga, jana tukaenda Mufindi, na leo yuko Kilolo, na kesho atamalizia Iringa DC. Kazi kubwa aliyokuja kufanya ni kutembelea miradi tuliyotekeleza, kuweka majiwe ya msingi, mengine kufungua, lakini mengine kuangalia utekelezaji wake, lakini pia na kuongea na wananchi. Kazi hii ndugu waziri umeifanya vizuri sana, tunakupongeza sana. Ndugu wananchi, na mimi nichukue nafasi hii kusema machache sana. Tumetembelea miradi yote, kazi iliyofanyika ni kubwa sana. Mimi ndugu wananchi, nilikuwa nawaambia wenzangu, katika maisha yangu nimepata bahati ya kuwa mbunge. Kulikuwa hakuna pesa halmashauri. Mimi sikumbuki lini halmashauri tuliletewa bilioni 1 kwa wakati mmoja, sikumbuki. Zilikuwa zikija milioni 100, 200, mnahangaika kugawana ziende kwa nani. Inabidi mwenyekiti wa halmashauri aanze kwanza kwake, ndio unakuwa ugomvi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka mjue tulikotoka. Ni kweli toka tumepata uhuru nchi imekuwa inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, lakini viongozi wakiingia madarakani, kila kiongozi kuna mambo ya ndoto yake. Pamoja ilani ipo, lakini anahangaika na ndoto yake. Ningekuwa na muda ningewaambia Nyerere alifanya nini, Mwinyi alifanya nini, Mkapa, Kikwete, Magufuli. Lakini jambo moja ambalo hatuwezi kubishana nalo, Rais Samia ameanzia chini. Ameanza na nini? Unamuona ameanza kabisa kwa makusudi kuwekeza kwenye vitu ambavyo vinamgusa mtu mmoja mmoja. Mnakumbuka tulikuwa tunajenga sekondari za kata, tulikuwa tunanyang'anyana ng'ombe, mbuzi, kuku, kila mtu lazima afanyeje? Achange. Ilikuwa ni mbinde. Leo hii fedha zinamwagika kwenye kujenga mashule ya msingi na sekondari, mpaka halmashauri wanaanza kubabaika hata kusimamia miradi yenyewe, maana pesa ni nyingi, si ndio kweli jamani? Leo ukienda kila kijiji cha Kilolo kuna mradi wa maendeleo. Leo ukienda kila kijiji cha Iringa kuna mradi wa maendeleo. Nikamsikiza mbunge wenu anasema Kilolo tayari wao wameshamaliza umeme. Mkoa wa Iringa kila kijiji kuna umeme. Kila kijiji kuna nini? Umeme. Maji mijini tumefika 97%. Kilolo tumefika 77%. Lakini tunapofika mwaka kesho, kila eneo la mji huu, kwa maana wilaya ya Kilolo na mkoa wetu wote, angalau maji vijijini toka tumefikisha 87%. Haijawahi pata tokea. Sasa naweza nikasema kwenye umeme, kwenye maji, kwenye barabara, wilaya hii kabla ya 2021 bajeti ya TARURA ilikuwa shilingi ngapi? 1.6 billion, 1.3. 1.3 billion. Leo tumefika zaidi ya bilioni 16. Haijapata kutokea. Kwa hiyo Nyerere alitangaza maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Marais wote walikuwa wanaimba tuna maadui wangapi? Walikuwa wanaimba. Lakini Rais Samia haimbi, Anatekeleza. Kwa maana amewekeza serious kwenye fedha za kuondoa ujinga. Unaondoaje ujinga? Unawapa watu wako elimu. Unajenga shule za msingi, shule za awali. Mimi ndio kwanza nimesikia habari ya shule za awali. Zamani sisi tunasoma ilikuwa hakuna shule ya nini? Ya awali. Sikuwahi kusikia kwa miaka yangu 15 kwenye halmashauri zetu tunaletewa pesa kujenga madarasa ya awali. Hiyo shughuli ilikuwa haipo. Kazi hii inafanywa na Rais Samia. Kwa hiyo unamuona anawekeza kwenye shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari, lakini ameenda mbali zaidi. Amejenga VETA karibia kila wilaya, lakini sasa ameamua kujenga sekondari moja ya ufundi kila mkoa, kama alivyoamua kujenga shule ya wasichana kila mkoa kwa ajili ya watoto wetu wasome sayansi. Kazi hii ya kuondoa umaskini, kuondoa ujinga anaifanya kwa kasi, halafu bila mbwembwe. Wala umsikia kitamba mama watu, hakuna matambo. Lakini kwa sababu ya tabia ya wakina mama, mama anafanya juhudi za kulisha familia yake, wao umsikia anatamba. Sisi wakina baba wana, hujaona nimeleta hela? Sasa si jukumu lako, lazima useme. Unanielewa eh? Maana sisi tuna mambo mengi hapa, si ndio kweli? Angalia kwenye afya, anajenga mazahanati, vituo vya afya, anajenga hospitali za wilaya. Amesema hapa mbungeni, nimekwenda kuona ile hospitali ya wilaya ni kubwa, nzuri, imejengwa eneo nzuri, kwa kweli nimepata faraja sana. Lakini yote haya anafanya Rais nani? Rais Samia.
Mitano mingine kwake.
Lakini pia ameenda mbali. Kwa hiyo ameshughulika na ujinga, anashughulika na kuondoa nini? Maradhi, lakini anaenda mbali zaidi. Kwenye maradhi ameanzisha program, waziri unajua, mmepitisha sheria ya kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. Haya ni mambo tumeyazoea kuyasikia Ulaya. Lakini kwa sababu ameanza na wananchi, anajua requirement ya wananchi, anajua wananchi wangu wanahitaji. Ameamua kudili na umaskini. Kudili na umaskini ni complex. Natakiwa uwe unaelewa umaskini unauondoaje. Kwanza unaweka vitu vinavyowezesha umaskini kuondoka. Cha kwanza ni barabara, ili ukilima mazao yako yafike wapi? Yafike sokoni. Cha pili, unawapa watu maji. Watu ambao hawana maji safi na salama hawawezi kuhangaikia umaskini hawa. Cha tatu, unawapa umeme. Leo ukienda vijijini kila mtu anaenjoy, sio jamani? Tunaanza kwenda kwenye vitongoji sasa. Cha nne, unawekeza kwenye kilimo. Leo hii Rais Samia anaingia madarakani, bajeti ya Wizara ya Kilimo ilikuwa haizidi bilioni 200. Leo imefika bilioni 950. Actually waziri anaambia imefika, hiyo ilikuwa ni data za mwaka jana. Sasa imefika 1.2 trillion bajeti ya kilimo. Na fedha nyingi kwenye kilimo, niwaulize, mnajua zinaenda wapi? Kwenye umwagiliaji. Hapa Kilolo mna zaidi ya bilioni 20, almost bilioni 30 kwenye wilaya yenu kwa ajili ya umwagiliaji kule Ruaha Mbuyuni na kurudisha ule mto. Lakini mradi mkubwa wa umwagiliaji nchini unatekelezwa Iringa kule Pawaga. Kwa nini awekeze kwenye umwagiliaji? Anataka mlime mara mbili mara tatu kwa mwaka. Kwa hata ukiwa na ardhi ndogo ukalima mahindi yako yakiondoka, unaweka kitu kingine. Mtu huyu anayeweza kulima mara mbili mara tatu kwa mwaka, ninayo hakika baada ya mwaka mmoja umaskini unaondoka. Lakini sio hiyo tu, anaweka mitandao ya simu ili muweze kuwasiliana, mjue bei zikoje. Lakini sio hiyo tu, leo mahindi, nyie mnakumbuka, nyie wakulima wazuri sana mahindi.
Kuna wakati mahindi yakiwa mengi tunauza kilo shilingi mia ngapi? 200. Amesema kilo isiuzwe chini ya shilingi mia ngapi? 700. Huyu ni rais anayetaka kuondoa umaskini wa watu. Kwa ndugu zangu, mimi naomba jambo moja tu. Naombeni sana watu wa Kilolo. Nimemsikia mwenyekiti wa wilaya hapa anasema uchaguzi kutakuwa hamna kiraka. Mimi nasema uchaguzi kwanza kujiandikisha. Kwa kazi ya kufanya kila mtu lazima afanyeje? Ajiandikishe kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mkishaandika mna kazi moja, kwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi. Baadaye watakuja kuboresha daftari. Naombeni watu wote wa mkoa huu, twendeni tukaboreshe daftari ili tujiandae kwenda kupiga kura mwaka kesho. Tukachague diwani wa CCM, tukachague mbunge wa CCM, lakini tukamchague Rais Samia.
Amina. Makula matatu, lazima.
Mmenielewa vizuri? Tunakwenda kuchagua diwani wa CCM, mbunge wa CCM, lakini tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi niwaambie ndugu zangu, nasimama confidently kusema tumchague Rais Samia kwa sababu kubwa moja tu. Kwa sababu ni rais amefanya kazi kubwa sana ya maendeleo. Kwa kweli tuna deni kwake. Tukimchagua kwa kura nyingi, ndugu mwenyekiti wa mkoa, tutampa nguvu ya kufanya zaidi, sababu naye binadamu.
Ndio.
Yuko kiongozi mmoja, sintomtaja, alienda kwenye uchaguzi mkuu yuko nchi moja huko. Kwao alikuwa amefanya kazi kubwa ya maendeleo, halafu akaongoza kukosa kura nyumbani kwao. Alifadhaika sana, hakuelewa kwa jamani, yote haya niliyofanya bado hawanipi kura. Lakini Rais Samia amefanya kazi kubwa, lakini sio kazi tu ya maendeleo, ameituliza nchi. Nchi yetu leo imetulia. Nchi yetu leo kila mtu duniani anatamani kuja Tanzania. Ni kwa sababu ya Rais Samia. Leo asubuhi, na hii nataka mjue kwa nini nchi yetu imetulia sana, na tuwe waangalifu na wenzetu. RPC wangu alinifuata asubuhi, natia ripoti, na mimi jamani mkubwa kidogo, napataga ripoti kila asubuhi. Unajua kuona jua jua yanayoendelea huko kwenye mawilaya yenu, makata yenu. Kuna kijana mmoja ameandika kwenye mitandao ya jamii kwamba amepotezwa na wasiojulikana hapa Iringa. Baada ya dakika 5 mmoja amesema maana Chadema wameamua kuonesha kwamba wanapotezwa. Akasema amepotezwa, umenielewa? Baadaye kumbe huyu aliyepotezwa yuko polisi. Na yuko polisi kwa sababu alimgonga mtu, walivyompima ana vilevi zaidi ya 400% amelewa. Amekutwa amelewa, akachukuliwa, kapelekwa polisi. Sasa utaratibu of course umempa dhamana ili wamfungulie mashtaka ya kuendesha akiwa amelewa. Lakini wanatangaza dunia ijue kwamba amepotezwa na polisi. Maana yake ni nini? Wenzetu wamekosa hoja, hawana cha kumsema Samia, wameamua sasa kuzusha. Maana unasema nini? Umeme amemaliza nchi nzima. Unasema nini? Mabarabara mikoa yote imeunganishwa na barabara. Unasema nini? Maji yanakaribia kumaliza. Mbolea za ruzuku anapeleka vijijini. Anajenga zahanati. Hawana cha kusema sasa. Kwa kilichobaki ni porojo na kuzusha. Tusiwakubalie. Na namna bora kuwakatalia Wanairinga, twendeni kwenye sanduku la kura Tukawafundishe adabu, tukawashinde vizuri kwa heshima, tuzihesabu kura mbele yao na waone wamekataliwa. Na ni kwa sababu tuna rais anayefanya kazi sana, rais muungwana, rais anayependa watu. Mnakumbuka walianza kuandamana, mliona wapi mnasindikizwa na ambulance na maji mnagaia. It was only Samia Suluhu Hassan. Nadhani hata polisi walikuwa wanashangaa, sasa mama vipi? Yaani tuwasindikizaje tena hawa? Amwasindikizeni waseme, kwa sababu ana hakika, yeye ana hakika hawana cha kusema, amemaliza kazi. Inawezekana msielewe. Rais ameingia hapa, lile bwawa la Nyerere lilikuwa linajengwa limefika 23%. Leo imefika zaidi ya 93%. Alikuta reli tumeanza kujenga Dar es Salaam mpaka wapi? Morogoro, na kidogo mpaka Dodoma, na kidogo Isaka kwenda Mwanza, kidogo. Leo amemaliza mpaka Dodoma, sasa anakwenda Tabora, anakwenda Mwanza, anakwenda mpaka kwetu Kigoma, anakwenda Burundi, anafanya kazi mpaka unajiuliza hii ni kitu gani? Lakini kwa sababu mimi niwaambieni, wakina mama by nature ni tofauti na wanaume. Wanawake wana pay attention. Unaweza ukamkuta mwanamke ana pay nini? Attention. Wanawake vitu vidogo vidogo wanajua. Mimi huwa nawaambia wenzangu, ndugu waziri, mimi leo kila nikitembea najivunia sana mama yangu. Kwa sababu hii moja tu, mama hakusoma, hajaenda darasani, lakini alipoona ninatega kwenda shule ulikuwa ni ugomvi mkubwa mno. Mimi nilikuwa nakaa mpakani, niko darasa la 4, nikaanza kupeleka magendo Burundi ya madaftari. So nikaanza kupata hela, nikaanza na kuvuta sigara, nikawa hata shuleni siendi. Mtihani uliofuata akaniuliza umekuwa wangapi? Nikamwambia nimekuwa wa 28. Akasema sasa sikiliza, biashara yako siitaki, hela zako sizitaki, rudi shule. Amesema mkubwa unafanyaje? Nikarudi. Leo nadhani ndio maana niko hapa. Ninasema hii inaonyesha ambavyo wakina mama ni walezi, wakina mama anaamua kwa kutumia moyo. And you can see Samia anavyoongoza nchi hii, unamuona anaongoza kama familia, anataka ifanikiwe. Nenda kila sekta, Ulega atasema katika sekta ilikuwa ipewi hela ni uvuvi na mifugo. Hamna mtu anaongea habari ya uvuvi na mifugo hapa. Hakuna. Mimi nimekaa bungeni miaka 15. Na hata waziri alikuwa akipewa mifugo, sasa hapa nimepewa tu. Lakini sasa hizi mnagombania wizara hiyo. Kwa sababu huko nako anawekeza. Ndio maana leo kuna majosho, anataka mitamba, anataka kila kitu. Ameleta maboti ya uvuvi kule Kigoma leo. Ulega akienda Kigoma, huyu ni star. Kigoma tu, Kigoma alikwenda mama akasema kafunge ziwa. Hatujawahi toka uhuru. Watu waziri unasemaje? Anasema rais amenituma tufunge ziwa kwa miezi mitatu. Watu wa Kigoma waliweseka kufunga ziwa, yaani inawezekanaje? Mama akaambia tukiendelea hivi samaki na dagaa watakwisha. Funga wazaliane. Hii ndio faida ya kina mama, kwa sababu wana pay attention small things. Mheshimiwa rafiki yangu hapa akaenda kafunga. Siku amefungua ziwa, wameanza kuvua Kigoma. Watu walisema huyu jamaa ni mchawi. Maana walivua mpaka wajue wazipeleke wapi. Hii ndio faida ya kuwa na kiongozi anayejali mtu mmoja mmoja. Niwaambieni ndugu zangu wa Iringa, Rais Samia anajali maisha ya kila mtu mmoja mmoja. Niwaombeni tumuunge mkono. Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zangu, tumuunge mkono Rais Samia, tuunge mkono chama chake. Ni rais, maendeleo yetu yanamfanya anakosa usingizi. Ndio maana tukipiga haya madude yetu tunachelewa chelewa, huwa anashangaa. Ameleta fedha hapa, watu wetu wa PPRA wakaja na morongo mrefu, tuanze kutangaza, twende tuzunguke. Akasema sitaki kusikia, nataka na nikikupa hela umalize miradi yangu. Sababu ni mtu anayetaka.
Maendeleo kwa watu wote bila ubaguzi wowote.
Ukimpa mama shilingi 10,000, ukamchukua mama ukampa shilingi ngapi? 10,000, alafu ukaondoka, uwe na hakika watoto watakunywa chai, watakula lunch, watakula dinner. Anafanyaje mimi sijui. Anafanyaje mimi sijui. Sasa mpe 10,000 mwenzangu 100. Maana sisi tuna mambo mengi. Lazima upite mtaani kidogo, watu wakuone una 10,000. By the time unafika jioni watoto wanaangalia wajala. Hizi ndio nguvu za wakina mama. CCM oye!